Ndani wapo wasioamini, hata humu wapo. Usifikiri asiyeamini ni yule tu ambaye anaenda kusali Jumapili. Hata humu ndani wasioamini wapo. Wapo vijana humu washenzi washenzi, wapo mabinti humu washenzi washenzi tu. Utajuaje huyu haamini? Muombe Mungu, mwambie Mungu, nahitaji kuolewa, nahitaji kuoa, nipatie mke mwema, nipatie mume mwema. Sio unasema umri wangu umekwenda, sasa nina miaka hii karibu 40, ninafanya bora tu niolewe, bora tu niolewe. Hata Mungu anajua sasa nafanyaje. Mungu hajasema uwe mwaminifu mpaka kuoa au kuolewa, ila Mungu amesema uwe mwaminifu hata nini? Hata kufa, mpaka kufa. Sio uwe mwaminifu mpaka kuolewa au kuoa. Mungu amesema uwe mwaminifu mpaka kufa. Hayo ndiyo maelekezo ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Ndiyo tunadondoka mara nyingi, tunaanguka mara kadhaa, tunadondoka, lakini Bwana anaendelea kutupa ahadi, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Usikate tamaa. Haleluya. Naongea hapa na vijana usio ambao hawajaolewa na kuoa. Usikate nini? Tamaa. Kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu. Bwana atakupatia taji yako. Haleluya. Atakupatia taji yako. Una haja gani? Una furaha gani kuoa au kuolewa hapa duniani alafu usiurithi uzima wa milele? Una furaha gani? Ndiyo, ndoa ni nzuri, ndoa ni tamu vijana, ila pia kama ambavyo lesoni yetu inatuhitaji, inatufundisha tunapoingia kwenye ndoa. Ndio maana lesoni nasema ndoa ni shule, na unapewa cheti cha kuhitimu kabla hujafanyaje, hujasoma. Yaani ukiingia mule ndani lazima ujifunze kusoma A, E, I, O, U. Na hizo A, E, I, O, U, ili tuweze kuurithi uzima wa milele lazima tujifunze. Ndoa, katika ndoa ndipo ambapo tunajifunza kuwa wanyenyekevu. Katika ndoa ndipo tunapojifunza kuwa wastaarabu. Katika ndoa ndipo tunapojifunza kuwa waungwana. Katika ndoa ndipo tunapojifunza mambo kuvumiliana na vitu kama hivyo, kwa sababu wewe umetoka kwenu na ndevu na huyu ametoka kwenu na hivi. Kila mtu amezaliwa na amelelewa kwenye mazingira tofauti, kila mtu ana staili yake.